Unaona, kwa kuanza kutafuta provincial administration, kitu ya kwanza hiyo ni kuonyesha uoga. Ya pili ni ile amekosa mahali anaweza shikilia. Kwa majina anaitwa Samuel Morara Mose, ni wa bunge la mwananchi hapa Stadium. Mimi kivyangu naona kwa kuanza kutafuta provincial administration, kitu ya kwanza hiyo ni kuonyesha uoga. Ya pili ni ile amekosa mahali anaweza shikilia. Sasa ameona wale anaweza pata ni hao provincial administration. Juu saa hii kazi yake ni kuita tu viongozi wa hii, viongozi wa hii. Hata jana tuliona viongozi wa makanisa. Yeye alidanganya watu wa kanisa last time. Saa hii tena atadanganya hao watu wa kanisa aje? Juu alishikilia watu wa kanisa hajawasaidia. Saa hii tena ameanza kuwatafuta, lakini ni ile pesa ako nayo ameiba mingi, ndiye anaona aendelee kupatia watu 5,000 5,000 huko State House. Kwa sababu huyu chief mwenye anataka kutuma akuja kuongea na mwananchi, ama huyu nyumba kumi mwenye anatuma akuja kuongea na mwananchi, hawasikilizana wananchi huko kwa ground. Hao ni wale wanatesa wananchi. Sasa saa hii hata akiongelesha hao bado analeta ile chuki ya serikali na wananchi, kwa sababu wananchi wenyewe hawataki hata hao machifu. Hao machifu bado wako hapo kiimura, kwa sababu katiba yetu haiwatambui. Hata hawaite, katiba yetu haiwatambui. Sasa sisi ile kitu tunajua, mwananchi ako na kura yake, na kura tunatafuta vile ilitafutwa huko Ol Kalou. Kila mtu akuje atafute, yule anataka kuleta pesa yake alete pesa. Watu saa hii tunasema pesa tunakula na ingine tunatumia wale viongozi tunataka, kwa sababu kila siku wanatuambia fulani hana pesa, fulani hana pesa. Hiyo pesa yake hiyo ndio tutakuwa tunatoa kidogo, tunapatia ule tunataka akuje kutuongoza. Hakuna ile vitisho anaweza patia mwananchi. Mwananchi saa hii ashaamua yeye ni wa one term. Kwa sababu ukiangalia huko Ol Kalou alipeleka maaskari maelfu na maelfu. Akapeleka wengine wanapiga marisasi kwa hewa. Ikafika jioni kura zikaanza kuhesabika. Wakati kura zilihesabika, huko mahali kura inahesabiwa, hakukuangi na askari ako na bunduki. Kura inahesabika tu vizuri moja kwa moja, agent wakiwa hapo wanapiga picha, mtu anatumia yule agent, mtu wake yule alikuwa anachungia kura. Kwa hivyo kura ya upresident ya 2027, sisi hata hatutaki kujua nani anakuwa MCA, hatutaki kujua nani anakuwa mbunge, hatutaki kujua women rep ni nani, hatutaki kujua governor ni nani, hatutaki kujua senator ni nani. Kura ya president ikishaisha tunatangaza hiyo. Hatungoji hata constitute. Hata wakati tulikuwa Ol Kalou, Ol Kalou yule alitangaza wa IEBC, kura ya IEBC alikuwa anatangaza saa 7:30 ya usiku. Lakini tuliona watu wa UDA wakiconcede defeat saa 2 na kura itahesabika ishe. Murkomen ni CS alikubali wameshindwa saa 2. Sasa kwa hivyo hata sisi kura tunazihesabu ya president peke yake, au wengine hata hatutaki kujua, hatutaki kujua nani anakuwa mbunge, kwa sababu mbunge unaweza kuwa na mbunge mzuri, lakini kama huko juu pesa iteremuki haikusaidii. Saa hii tunaambiwa yeye anajenga manyumba. Unajenga manyumba zenye huko ushago, zenye watu hawaingii. Mahali nyumba zinahitajika ni huku kwa cities na kwa towns. Lakini ukinijengea nyumba huko ushago, mimi niko na nyumba yangu, na unanijengea nyumba, unaniambia nilipe 2.5 something ama 1.5, na niko na nyumba yangu mimi ninaishi saa hii. Sasa nitaacha ile yangu niende ile ya William Ruto? Ule shida tuko na yeye ni rais, kwa sababu tunaweza kuwa na mbunge ni mzuri. Kama saa hii, si tumeshaona mbunge ule number 1 ni tulikuwa na Ndindi Nyoro. Si ako mzuri kwa constituency yake? Mbunge kama Babu Owino, si ako mzuri kwa constituency yake? Lakini sasa huku juu mtu yule ako kwa constituency ya Ndindi Nyoro na mtu yule ako kwa constituency ya Babu Owino, Bado ako na shida na uongozi huku juu, kwa sababu pesa kama hizi anaenda kupatia watu State House ni zile angefanyia maendeleo, lakini saa hii anatupatia tunaweka kwa mfuko, na tukiingiza kwa mfuko lazima tugawe kidogo, tupatie ule kiongozi wanatuambia hana pesa. Pesa ni yetu, na pesa kama yeye ameamua kupeana lazima tuendee, na hiyo State House ni yetu, si yake, kwa sababu hii pesa anatupea si ni ile ametuibia. Sasa ameniibia, nikikosa kuenda kuchukua hiyo pesa, si mimi ndio naenda hasara? Nikiitwa, timu yangu ikiitwa, inaenda inachukua pesa. Lakini hii pesa tukishaifikisha hapa kidogo tunatumia na kidogo tunatumia wale wanatuambia hawana pesa. Juu serikali inatuambia oh, fulani hana pesa, oh, fulani hana pesa. Huyo hana pesa ndio tunapea aweke mafuta azunguke Kenya mzima. Ile kitu tunaweza fanya ni kuhakikisha sisi wenyewe tumeshikana vizuri. Wakati wa kura tunaenda tunapiga kura yetu vizuri. Na hii ya kina Ethekon, chairman wa IEBC, kututishia eti oh anaweza simamisha. Hakuna uchaguzi anaweza simamisha. Kama yeye ameona amedanganyana na huyo William eti anaweza kuja aongee hivyo ndiye asongeze kura ya Kenya, haiwezi songa hata siku moja. Juu tunajua siku ya kura ni mwezi wa 8 next year, second Tuesday. Kwa hivyo hawezi isongeza. Na hiyo kitu tu yeye afanye ni hakikishe kura imepigwa kwa amani na kura tuhesabu kwa uzuri, na kila agent ako na ruhusa ya kupiga picha na kutumia mtu yake. Kwa hivyo kila mtu yule atakuwa amesimama president atakuwa na tallying center yake. Na ukiona umeshindwa kwa tallying center yako, anza kukubali vile akina Sudi walikubali saa 1:30. Juu Sudi ni wake na walikubali saa 1:30. Na kura haikuwa imetangazwa. Kura ilikuja kutangazwa asubuhi. Kwa hivyo saa hii kura ikipigwa kwa amani itaisha kwa amani na ripoti itaisha ikiwa sawa. Lakini ule mtu anaharibungu kura zetu ni wale wanakuanga kwa uongozi sana sana, huyo president. Yeye ndiye anaanza kufanya oh, atumane watu waanze kushikwa. Kama saa hii si tunaona watu ni wengi wameongea vibaya, lakini wameendea mmoja, hawaendei ule mwingine. Kuna mwingine aliita wengine hyenas, hajashikwa. Sasa wewe unaendea mwingine na maaskari karibu 40 na mwingine hata mnakuanga na yeye na umwendei. Hiyo ndio tunasema intimidation haiwezi fanya upate kura.